Inaweza kufanya tuhisi kuwa hatuna tunachoweza kufanya, kuwa na uoga au wasiwasi, hata kujaribu kufanya kitu. Mara nyingi tunaweza kuhisi kulemewa katika kazi, kuzungumza hadharani au hata kuondoka nyumbani. Bado Mungu anatuomba twende na Yesu na kueneza neno lake ulimwenguni. Tunapohisi kuwa kuna mengi sana ya kufanya, tunaweza kuchukua muda na kufuata vidokezo vifuatavyo na kisha kwenda na Yesu. Jambo la kwanza ni kumtegemea Mungu. Tufungue katika Maombolezo 3 mstari wa 26. Inasema ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. La pili ni kupumua kwa kina. Kupumua kwa kina ni mbinu rahisi ambayo ni bora kudhibiti hisia. Sio tu kwamba kupumua kwa kina kunafaa, bali ni njia rahisi kutumia muda wowote au sehemu yoyote. Jambo la pili ni kupumzisha misuli. Kwa kuimarisha na kupumzisha misuli katika mwili wako wote, unaweza kufikia katika hisia ya nguvu ya utulivu. Zaidi ya hayo, utulivu wa misuli unaoendelea utakusaidia kutambua wasiwasi kwa kufundisha kutambua hisia za mvutano wa misuli. Jambo la tatu ni taswira. Mawazo yako yanaweza kubadilisha jinsi unavyohisi. Ikiwa unafikiria kitu cha kusikitisha, kuna uwezekano wa wewe kuanza kuhisi kuwa una huzuni. Kinyume chake pia ni kweli. Unapofikiria kitu chanya na cha kutuliza, utahisi utulivu. Mbinu ya taswira hutumia nguvu hii ili kupunguza wasiwasi.
Ife.